Kwa hiyo hii ni zabibu, sio?
Hii ni zabibu ambayo ni zabibu ya mvinyo.
Zabibu ya mvinyo.
Ya mvinyo.
Sawa, kwa hiyo kila baada ya muda gani mna prune? Naona kama imekatwa mna prune alafu inachipua tena, sio? Kama na Okay.
Inachipua tena kama ilivyoona hivyo.
Kuna sababu gani ya kuwa na naona kuna mipira na kila kitu.
Hii mipira ni kwa ajili ya kumwagilia maji.
Inamwagilia maji.
Ndio.
Okay. Okay, kwa hiyo mna prune kila baada ya muda gani?
Ni baada ya miezi 4.
Miezi 4. Okay. Mnakata matawi kama yale pale matawi tumeona mnatupa pale.
Ndio.
Baada hapo itachipua tena kama hivi.
Kama ilivyochipua hiyo.
Kuna kipindi fulani ambacho mnasema kwamba mnakata labda wakati wa jua au wakati wa mvua.
Kwa mfano safari hii tunaweza tukapuruni mwezi wa 6.
Okay. Sawa. Shamba la zabibu, sawa.
Hili ni shamba la zabibu aina ya mvinyo.
Aina ya mvinyo. Sawa, sawa, sawa. Asante.
Hujambo na karibu katika channel ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Kwa tumeona kwamba kuna aina ya zabibu. Kwa hiyo hii hapa mezani table ni kwa ajili ya kula. Alafu tumeambiwa ile mvinyo ni kwa ajili ya kutengeneza mvinyo, kinywaji maarufu sana mvinyo kama wine au sio? Kwa hiyo ndio tunazidi kutembea hapa na ndani ya shamba hili la zabibu na tutakuonyesha maeneo mbalimbali. Shamba ambalo lipo takriban kilomita 30 hivi kutoka uwanja wa Uhuru Dodoma. Pazuri sana kwa kweli.
Zabibu tuna aina kama zipo kama 6. Manake kuna hii, kuna zabibu hii ya mvinyo alafu kuna tebo.
Kuna sawa sawa, kwa nyekundu na tebo, sawa. Mzika hapo sawa sawa. Kwa hiyo hii shamba lina umri gani tangu limepandwa?
Hili shamba linakaribia kwenye miaka 20.
Na ukubwa gani?
Lina ukubwa wa ekari 70.
70. Na sorry 70. Ina maana sasa kwa mnaweza kupata, sijui mnapima kwa tani, sijui mnapimaje yale matunda yakitoka mnapimaje?
Yale matunda yakitoka kama Tunapima kwa kilo.
Kwa kilo.
Na ujazo wa heka moja inaweza kuchukua tani 7.
Ikatoa tani 7.
Tani 7.
Na hii hapa mnaendelea kupanda au mmemaliza ili mmetoa?
Hii hapa tumemaliza, lakini tunataka tuchimbe visiki hivi tupande nyingine.
Sawa, kwa nini kuna nguzo hizi tunazoziona? Nguzo nje ya
Hizi nguzo ni kwa ajili ya waya.
Waya.
Kwa sababu zabibu inapenda waya ili inapofikia hapo. Kwa hiyo ina maana
Ni kama enga ambayo itafanya zabibu uivalishe kwenye
yani ina waya huu. Sawa. Sasa kwa hiyo kwa mfano kama hili limeshatoka. Kwa hiyo likitoka baadaye likishakomaa unaweza ukalilaza kwenye waya afu kaja ukakata tii. Kwa hiyo inakuwa imefanya tii kama hivi ilivyokuwa hivi.
Okay, sawa. Sawa, kwa hiyo italala kwenye waya.
Inalala kwenye waya.
Sawa, kama tulivyoona hizi nyaya zote na nguzo zote ni kwa ajili ya kulaza zabibu ikianza kutambale matawi yake. Sawa, asante sana. Tunaweza kwenda eneo lingine sasa.
Sawa.
Hapa mnapulizaga dawa pia au inakuwa ni vile vile?
Hapa tu baada ya kupuruni tunapuliza dawa. Baada ya siku 7 unarudia.
Okay.
Alafu unafika mpaka tarehe 21. Unaacha mwezi mzima alafu itakapokuwa matunda yanaelekea kukomaa tena unapiga dawa.
Kwa hiyo unapulizwa dawa.
Unapulizwa dawa mpaka unahakikisha yanakaribia kuiva, alafu ndio unaacha.
Unaacha. Okay, sawa sawa. Asante sana.
Picha lakini unapiga.
Na?
Picha.
Very amazing. Hii ndio tunataka hii kitu. Finally, unajua when you see this, you kind of learn and plan.
Ameshaweka bado hajazaa.
You can't plan without having seen anything. By just walking and doing such tours, you are equipped with knowledge.
Na yule mkubwa ambaye ni kufa.
Aje Farms, mashamba yanayotembea. Na hii ndio namna tulivyokuwa tunaambiwa kwamba hizi nyaya, unaona ni kama vile wanalima pasheni wanatumia, unaona nguzo, unaona zile nguzo nafikiri zimewekewa bati kwa ajili isiweze pengine kuingiwa mvua au kuoza kwa haraka.
Bado. Naona mwaka huu naye atazaa.
Nadhani tutaweza kumuuliza mtaalamu hapa. Unaona kila nguzo iko na bati juu yake, lakini unaona ilivyotengenezwa kwa umaridadi mkubwa sana shamba lote, shamba lenye ukubwa kama tulivyoambiwa, na ina maana kila baada ya muda fulani wa prune, lakini zabibu inatambaa kwenye hizi nyaya. Unaona shamba kubwa sana. Tumetoka kwenye shamba ambalo tayari lishapruniwa na ile hapa lishapruniwa na sasa kuchipua. Unaona?
Haya, nimeshakutana na Masawe.
Tizama. Tunaenda kuangalia sehemu kubwa sana ya shamba hili. Pinda Farm, shamba la Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda.
Unaona jina La Valley.
Aina za zabibu iliyolimwa hapa ni mezani, tebo na nyekundu.
Hii ni aina nyingine, hii ni sawa sana ya mezani ambayo unakula. Hii ni ya kwa ajili ya kula.
Ah, ya kula tu hii.
Hii kwa ajili ya kula. Kwa hiyo kuna
Ile nyeupe au?
Yeah. Zile za
Anatoka. Haya si maji masafi au ndo yale ya kule kwenye samaki?
sorry.
Lakini yamekaa muda mrefu.
Haya kwenye samaki eh?
Oh.
Sio kwenye samaki hapo.
Kwa hiyo unaona kuna na mfumo wa maji kila mahali tulivyoona.
Umeona maji yana
na hii ya mezani.
Shambani. Wow.
Hii umesema ya
Okay.
Mezani
mezani hii.
Hii ya nani?
ya mvinyo.
Ya mvinyo.
Ya mvinyo.
Sawa.
Ile pale ya upande wa pili pale.
Yaani hiyo hiyo. Kwa hiyo ukonzo unaweza nayo kaikuta iko tofauti.
Kwa hiyo unaona mashamba yamewekwa kwa block. Kila block imepandwa aina tofauti tofauti ya zabibu. Kama tulivyoangalia, shamba hili lina barabara kabisa za kupitika service ambazo unaweza ukaingiza gari wakati unaleta aidha mbolea au unataka kuvuna mazao. Kwa hiyo barabara zina upana kabisa wa kuweza kuingiza gari. Ni shamba la kisasa. Barabara kama unavyoona, mapana ya barabara kabisa yanatosha hata gari kubwa kuweza kuingia humu wakati wa kuvuna. Tumeweza kuona na kukuonesha kwa vitendo. Hili ni shamba la zabibu. Na hii ni barabara ambayo inapitika na kubwa pana, ambapo magari makubwa yanaweza kuingia. Kwa mavuno ndani ya shamba hili yanaweza kuwa si magumu kwa sababu tayari una miundombinu ya barabara na ni kazi inakuwa nyepesi sana.
Ungependa kukutana na kuchati na wataalamu wa kilimo na ufugaji juu ya changamoto zinazokukabili shambani kwako? Au unahitaji kununua na kuuza mazao ya kilimo na mifugo kupitia simu yako ya mkononi? Ni rahisi. Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com. Pia utaweza kujifunza kuhusu kilimo na ufugaji bure kabisa kupitia tovuti hiyo. Je, wewe ni dalali wa mazao, afisa ugani au daktari wa mifugo na unatafuta kazi? Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com na upate kazi sasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0757757968 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, X na Facebook kwa jina la Aje Farms, mashamba yanayotembea.